Niambie dadangu.
Ah, safi shoga, mambo?
Poa, nimekumisi.
Mimi nimekuzidi yani nahisi.
Hata simu.
Shoga yangu, si unajua mambo yenyewe siku hizi nini kuweka weka vocha nini mambo shida shoga yangu mpaka uwezeshwe.
Tafadhali nipigie.
Aya, aya, aya. Oh, ngoja niache mlango hewa ipite. Ah, mama Manka. Mwah. Mwah. Yesu na Maria, nasikia raha sana.
Pole.
Asante sana.
Karibu mwanangu.
Ase shemeji, karibu sana.
Safi.
Habari za miaka?
Njema tu, sijui wewe.
Ah, salama kabisa se.
Nakuona.
Naona umetulia na shoga yako hapo.
Nilikuwa nakuulizia kweli.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Ase, nimekuja na habari njema mke wangu. Kule nilikokwenda tayari nimepata kazi. Sasa nikasema kabisa nikifika nyumbani, kabla sijafanya kitu chochote, lazima tumshukuru Mungu kwa sababu swala si mara kutafuta kazi, tumemshirikisha Mwenyezi Mungu. Nikaona nikifika kabisa nyumbani hapa lazima tumshirikishe, tumshukuru Subhana wa Taala. Sasa mimi nafikiri na shemeji ushiriki kwenye maombi.
Ah, sawa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu bana. Mama watoto ungekaa karibu bana. Yesu na Maria ungekaa karibu. Shemeji usijisikie vibaya.
Hamna shida.
Sasa nafikiri kwa amani tufumbe macho kabisa, tufanyeje? Tusali. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupa riziki. Asante kwa sababu umenipatia kazi. Asante kwa sababu nimemkuta mke wangu yupo na rafiki yake wakiwa wanasali. Asante na wala sitaki kumaliza kuomba. Yesu na Maria. Asante kwa sababu Mungu umetusikia na unajibu kila ombi. Naomba na kushukuru. Amen.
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 Amen. Amen. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante baby. Asante. Asante shemeji.